Wengine. Elie Mpanzu saga lake ulitupa hapa ABC kuanzia juzi. Juzi jana, ilikuwa jana.
Ya, kuanzia juzi tu.
Kuanzia juzi of course kwenye Kipenga jana, kwenye Kipenga Xtra na jioni pia kwenye Kipenga.
Kuanzia juzi Jumapili.
Leo bwana ikathibitishwa. Huyo mtu bwana amewasili kule na amejiunga na timu. Shughuli inayoendelea ni kwa ajili ya msimu mpya. Kwani pressure ilitoka wapi? Na kwa nini ilionekana kustua watu? Ni kweli ilikuwa inazibwa ama kulikuwa kunatengeneza uzibe wa utambulisho wa nani, wa Zimbwe Junior?
Hapana, mi
Hutaki count hilo.
siweki huko kwenye Simba labda kujaribu kuzima utambulisho sijui wa watu gani huko, hapana. Hii issue ilikuwa ni within mipaka ya Simba wenyewe na mkataba walio sign na mchezaji wao wenyewe. Mpanzu kwenye mkataba alioingia na Simba kulikuwa kuna room inayomruhusu Mpanzu kuondoka kwenye kikosi cha Simba kama kuna watu watafika thamani ya buy out clause iliyopo kwenye mkataba wa Elie Mpanzu. Kuna swali nimeliona jana, kwa mtu aliuliza akasema, mnajuaje mkataba ni siri baina ya watu wawili? Katika kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu, mpira usiufananishe na kitu chochote kile duniani. Yaani maisha ya football yalivyo. Niliwapa mfano hapo jana kwenye kipindi issue ya Tottenham na Gibbs White. Tottenham alijua release clause iliyo kwenye mkataba wa Gibbs White pasi na pande hizi mbili kuzungumza. Yaani Tottenham hakuwahi kuwafuata Nottingham kuambia release clause ya Gibbs White ni kiasi gani. Ni taarifa ambazo zinavuja na ndio maisha ya mpira yalivyo.
No, utasikia kuna wakati mwingine huo Wakanda ametoka sijui Maniema FC ameenda Lupopo, undisclosed fee.
Kwa mnaga secrecy. Yeah. Undisclosed. Lakini kwenye undisclosed kuna watu, kwa mfano, nakupa mfano.
Lakini mwisho wa siku
Dili la juzi la Jonathan Sowah na Simba.
juzi
Tumeambiwaje?
of course kwamba ameenda bure.
Wamepeana. Mimi najua thamani iliyotumika pale. Yaani ndio uhalisia wa mpira ulivyo. Kwa hiyo kwenye hizi issue za mikataba, inawezekana kuna muda access ya hizi huoni mkataba, anayekwambia wakala wake. Yes, kwamba bwana, kuna release clause hapa.
Sasa.
Wakifika watu unaondoka. Ndicho ilivyokuwa kwenye issue ya Elie Mpanzu. Kuna watu walijua kwamba kwenye mkataba wa Elie Mpanzu kuna room inayomruhusu kuondoka iwapo watu watafika buyout clause, ambayo buyout clause ilikuwa ni milioni 300 peke yake. Kwa hiyo kama kuna mtu ana milioni 300 alikuwa na uwezo wa kwenda Simba kumwambia bwana 300 yenu hii hapa, Mpanzu we unakuja kwangu? Ndio nakuja. Mpanzu anaondoka. Kwa hiyo Yanga walipeleka hiyo offer by the way. Walimpa Mpanzu hicho kiasi cha fedha.
Acha bwana.
Walitaka kumshawishi Elie Mpanzu, bwana fedha hizi hapa, njoo kwenye timu yetu. Mpanzu alikuwa considerate kwa maisha aliyoishi ndani ya Simba Sports Club. Aliona kabisa ni timu ambayo ameitumikia nusu msimu na namna reception ya mashabiki ilivyokuwa towards yeye ilikuwa positive. Akaamini kwamba ana maisha mengine marefu mazuri zaidi akiwa na Simba Sports Club.
Nataka comfortable zaidi.
Kwa hiyo alichokifanya Mpanzu ni very simple, ni kwa consult kwanza viongozi wa Simba na kuambia jamani, kuna watu wamekuja wanataka kuvunja mkataba, nyie mna react vipi? Viongozi obviously, kwa sababu ni biashara na mchezaji.
Manake kuna maboresho yamefanyika tayari.
Yes, na mchezaji yeye kwa sababu pale ndo na maslahi yake alipo. Yule Mpanzu ukimwangalia Elie Mpanzu huaga amki kwenda kuuza duka. Elie Mpanzu huwa amki labda kwenda kazini anavaa suti. Elie Mpanzu anaamka anavaa njumu anaenda uwanjani, ndo kazi yake ile pale. Kwa hiyo anategemea malipo ya kazi yake yawe mazuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Na ndio maana aliyofuata viongozi wa Simba akamwambia jamani, ofa hii hapa ninayo. Na nimeambiwa sio tu hiyo 300 ya kuvunja mkataba, huyu mtu ananipa milioni 500. 300 nawapa nyie, 200 nashikilia mwenyewe.
Mnasemaje?
Mnasemaje? Viongozi wa Simba pale ndio wakaanza move ya kumshawishi Mpanzu kuachana na hiyo offer Young Africans.
Mtego huo bwana.
Na ilikuwa very simple kwa sababu Mpanzu mwenyewe alishaonyesha willingness. Yaani kitendo cha kuwafuata na kuambia guys, mimi kuna watu wamenifuata, nyie mna react vipi? Ilikuwa tayari inaonyesha kwamba huyu mchezaji hayuko radhi kuondoka kwenye kikosi cha Simba.
Yasi akatokea yale ya Kibu kaka.
Hapana, huyu ni tofauti.
Tengenezewa pressure, baadaye unajichoma pesa za kutosha afu mtu akashindwa kuperform.
Na ndio maana baada ya hapo sasa, baada ya hapo Mpanzu akakaa chini na viongozi wa Simba na wakakubaliana nje ya makubaliano ya mkataba uliopita kwamba sasa hivi bwana sikiliza, wewe baki.
Wa awali.
So umeonyesha kubaki. Sisi Tutakuongezea mshahara. Yaani mshahara uliokuwa unapokea msimu uliopita ama kwa mujibu wa mkataba, kama ni 15 tutakuongezea hivi utapokea 25.
Kama ni milioni 15.
Ili kubalance hiyo ofa iliyokuja na kumuonyesha mchezaji kwamba sisi kwa wewe kutufuata, kutuambia bwana kuna watu wamekuja, tumeheshimu hayo mawazo yako. Baada ya pale Elie Mpanzu akaomba udhuru kwenye uongozi wa Simba na kuambia kwamba ana matatizo ya kifamilia ambayo anataka kuyamaliza kabla, na matatizo hayo ya kifamilia bahati nzuri viongozi wa Simba walikuwa willing kumsaidia kuyamaliza. Baada ya Elie Mpanzu kumaliza tu changamoto zake za kifamilia, akapanda ndege kutoka Kinshasa, Kongo, akasafiri mpaka Ismailia ambako ametua jana, na baada ya kutua jana Mpanzu leo tumeona akikabidhiwa vifaa tayari kwa ajili ya kukiwasha msimu unaofuata.
Kwa msimu.
Mpanzu is, nilitumia ile kauli siku ile nikwambia Mpanzu is here to stay. Mpanzu haendi kokote.
Okay. Bwana, tegemee jina lolote jingine kubwa, kifupi sana, kwa Simba likitua jipya kabisa. Kwani jina kubwa zaidi hadi sasa ni nani? Ni Soa.
Soa.
Ni Soa. Kuna mwingine?
Yes, inawezekana. Lakini kifupi no, kwa upande wangu namwangalia Davis.
Anatoka wapi tetesi zako sasa kama inawezekana?
Najua kwa majina makubwa alikuwa sipata kwenye msimu huu. Lakini nilivyomwangalia ni kwamba anahitaji wachezaji bora, sio majina. Unajua wachezaji bora watakupa ubingwa.
Jina kubwa yani kwa maana ya kwamba kiwango chake yani.
Yes, na nakwambia kiwango chake sasa. Kuna watu ambao ni bora lakini hawana majina makubwa sana. Fuatilia hata timu ambazo zimechukua ubingwa sana. Mfano labda nikupe Pep. Anachukua mchezaji kwenye daraja la kawaida kabisa. Inaweza kuwa sio timu kubwa sana kama Madrid wapi, lakini ubora wake sasa miaka 4 sasa ndio maana nakwambiaje Davis sasa hivi anavyohitaji wachezaji bora.
Lakini kesi ya Simba ashapotea miaka 4 mfululizo. Okay.
Jina kubwa lilobakia sasa hivi ni Neo Maema. Hamna mwingine.
Maema basi.
Hamna mwingine atakuwa surprise.
Hilo litakuwa la pili au litakuwa la juu zaidi ya Soa?
Hilo la kwanza hilo. Hilo la kwanza.
Itakuwa juu eh? Okay bwana. Tuondoke bwana, taarifa ambazo zipo na ambazo zimethibitishwa kabisa ni issue nzima ya Mbwana Ali Samatta bwana. Huyu ni kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Captain Diego Popa.
Popa. Bwana, yani da. Hili tukio bwana la leo muda mwingine inasema kwamba ndio ile neno mnasema ni respect. Hivi vitu muhimu sana. Bwana, huyu nyota anaenda miaka mingapi sasa? 33 anaelekea kufika Disemba 23. Maana Okwi yeye ni mdogo kwa Samatta.
Sana.
Ni mwaka mmoja, wote wamezaliwa 92.
Okwi ya Ucho.
Okwi bwana amezaliwa kwenye kumbukizi ile ya tuseme nini, kwenye sherehe ya Krismasi tarehe 25 Disemba.
Hata Ucho. Mwaka 25. Ndio maana anaitwa Emmanuel.
Kwa hiyo Samatta ni mkubwa kwa siku ngapi? Mbili eh? Ndio maana anaitwa Emmanuel.
Emmanuel yu pamoja nasi.
Mungu yu pamoja nasi.
Waliozaliwa Christmas waga anapewa hayo majina Emmanuel.
Okay, Le Havre bwana of course wamemtangaza captain wetu Mbwana Ali Samatta kujiunga na kikosi hicho mpaka 2026, mkataba wa mwaka mmoja. Kwanza kwa huyu ni move ya namna gani?
Ni surprise by the way. Kubwa sana kwa Tanzania, and I think ni kwa sababu tunaenda pia kuweka record.
Ndio.
Hakujawahi kuwa na Mtanzania ambaye amewahi kucheza ligi kuu nchini Ufaransa.
Acha bwana.
So Mbwana Ali anaenda kuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza ligi kuu nchini Ufaransa. Na ni move ambayo ilikuwa surprise kwa sababu kwanza kabisa wakati dirisha linafunguliwa, ofa za Mbwana zote zilikuwa zinatoka Uarabuni. Alikuwa na ofa Qatar, alikuwa na ofa Dubai, alikuwa na ofa Saudia, wakiamini kwamba kwa umri wake labda ndio muda sahihi wa yeye kwenda kuokota. Baada ya career yake nzima, sasa ndio huu muda wa Mbwana kuzidi kuokota. Lakini ofa ya Le Havre imekuja out of nowhere, yani ghafla sana.
Yaani ghafla tu anadondokea kwenye ligi tano hizi hizi ambazo ashazihudumu.
Yes, ni yani hii haina tofauti na ofa ya Aston Villa.
Ya kipindi kile.
Yes, kipindi kile bwana anasema kwamba wakati anaenda Aston Villa hakukuwa na mtu hata mmoja kwenye timu yake ya wasimamizi walikuwa nawaza Premier League. Wote walikuwa nawaza La Liga, Ufaransa, Ureno, ligi nyingine hizi.
Hata interview yake alisema ni surprise bwana.
Lakini yes, asa surprise, yani anakuja kuambiwa brother, Aston Villa wameleta ofa, aligafirika kidogo kwamba he, Aston Villa ligi kuu Uingereza.
Ni ndoto?
Yes, yani kwa hiyo hata hii ya Le Havre is the same thing kwamba katika umri wa miaka 33 kwenda kwenye timu ambayo msimu uliopita imemaliza alikuwa na nafasi ya 15 na alama moja juu ya kwenye mstari, alama moja juu ya mstari wa kushuka daraja.
Kwenye msimamo hiyo. Okay.
Una expect kama Le Havre waende akasajili striker mwingine ambaye labda anaenda kupush kwa ajili ya kusaidia timu msimu huu isimalize kwenye nafasi mbaya. Lakini boom, kwa mchezaji Anayetoka PAOK ya Ugiriki. PAOK ambako kwa bahati mbaya sana bwana msimu uliopita alikuwa anakumbwa sana na majeraha. Hakupata muda mwingi sana wa kucheza. Nakumbuka hadi kwenye michuano ile ya Ulaya aliachwa kwa sababu ya majeraha, wakaenda na kina Shola Shoretire, mchezaji kinda ambaye alitoka kwenye klabu ya Manchester United.
Injury. United, yeah.
Yes, huyo ndo akaopt kwa mshambuliaji wao. Lakini dirisha limefika, PAOK wameamua kuachana naye, boom, unapanda tena, utoki tena PAOK kushuka, unatoka PAOK ya Ugiriki unaenda ligi kuu nchini Ufaransa. So it's a very good move kwake binafsi, lakini pia kwenye career yake. Inawezekana yuko mwishoni mwa career yake, lakini anazidi kuidecorate kwa wachezaji wa Kitanzania. Leo hii kuwa na mchezaji anayecheza ligi kuu nchini Ufaransa is a very big deal, kwa sababu unaenda kucheza kwenye ligi ambazo zinafuatiliwa, unaenda kucheza kwenye ligi ambazo zinazungumzwa sana, unaenda kucheza kwenye ligi ambazo kwenye siku za hivi karibuni, by the way, imesifika kwa kutoa wachezaji hasa kwenye hilo eneo la ushambuliaji.
Ligi ambayo ina bingwa wa Europe.
Yes, ligi ambayo ina bingwa wa Europe. Kwa hiyo ni move fulani
Tusisahau bwana. Kina Dembele hao na wana dalili za kuchukua Ballon d'Or.
ni move fulani hivi ya kibabe mno ambayo sisi kama Watanzania tunatakiwa kiukweli kumpongeza Captain Diego. And I think mchana nilipost kwenye mtandao wangu wa Instagram, kuna watu wamekuwa wakisema bwana na bahati. Wakati huo unaendelea kusema bwana, yes.
Niliona bahati sio nini ndo
Wakati huo unaendelea kusema bwana Samatta na bahati, yeye anazidi kuweka rekodi. Na Mtanzania wa kwanza kusajiliwa na timu ya ligi kuu nchini Ufaransa. Alikuwepo Shomari, alicheza Caen. Caen ilikuwa ni French League 2. Kuna ile French League 1 ambayo ndio ligi kuu, French League 2 ni ligi daraja la kwanza Yes, kwetu sisi ni championship.
ambayo kwetu si championship.
Kwa hiyo Shomari alicheza pale, lakini bwana anaenda kucheza ligi kuu, very big move, na tunamuombea heri, majeraha yakae pembeni, na mwisho wa siku tuone, yani na mwisho wa siku tumuoneshe Donnarumma kwamba Mbagala tuna mshambuliaji ambaye anaweza akatia kamba.
Okay. Maana ndo kesi ambayo mara nyingi namkabili.
Huyu mwamba aliwafunga Liver, Alisson Becker, huyu mwamba alimfunga Ederson na Man City wake.
Usiseme tu Liver, sema ya Jurgen Klopp, ya Gegen Pressing.
Liver Jurgen Klopp, Liver ya moto. Bwana alitia ndosi kamba, akajichanganya Guardiola na Ederson wake. Bwana akatia ndosi kamba. Sasa hivi tunakuja kwa Gianluigi Donnarumma na kocha wako Luis Enrique. Tutapiga tena kichwa kamba.
Da. Bwana, PAOK ni level fulani ya timu ambayo Samatta hauhofii yeye kupata nafasi. Lakini Aston Villa tu wakati ule amejiunga ndani ya Premier League. Mimi sina hofu na uwezo wake kipindi ambapo anapewa nafasi, ni fighter. Hoja labda niyo ya Wakanda. Amwepushie mbali Mwenyezi Mungu issue nzima ya nini? Ya injury. Inawezekana sana ni dakika za mwisho ameanza kupata timu ambazo tunaona zina uhai zaidi, tofauti na miaka mingi ambayo alihudumu pale Genk. Maana Genk ilikuwa ni 16 hadi 20. Baada hapo akarudi, nafikiri alivyotoka wapi Fenerbahce.
Akatoka akaenda Aston Villa, akaenda Fenerbahce, akarudi tena.
Akarudi tena Genk.
Ilikuwa nusu msimu, no, miaka miwili tena, 22 hadi 23, msimu mzima. Inawezekana dakika za mwisho ndio tunamuona sasa Samatta anapata madili mazuri zaidi tofauti na pale awali. Amechelewa sana
No, hajachelewa. Mimi nafikiri ubora ndio umefanya Samatta aweze kucheza kwenye ligi ambazo ni bora barani Ulaya.
ku maintain.
Hii ni ligi ya pili, yes. Na kuwa na mwendelezo ambao ni bora zaidi kwa sababu unatoka England, ligi ambayo ilikuwa ni namba 1, unaenda kwenye ligi ya France ambayo nilikuwa natizama ni namba 5 mpaka sasa hivi. So kwenye ile top 5 ipo, sio kitu kirahisi. Hata kwenda kwenye timu wanaoenda mpaka sasa hivi wachezaji wengi walikuwa nao. Nafikiri Andre Ayew bado yupo mpaka sasa hivi. Sidhani kama ameshaondoka, si ndio? Naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao majina makubwa, wana rekodi Afrika, kwa Ulaya pia. So enda kwenye timu ambayo bado ni nzuri kwa sababu talent yake, uwezo, kwanzia ametoka na ili Simba, anaenda TP Mazembe, anapita Genk, unaenda England ligi bora kabisa, unaenda ligi ya 5 tena kwa ubora, amerudi pale pale kwenye ile performance ambayo ni nzuri. So ninachokiona ni kwamba siamini kama ameisha, ndio maana amemchukua kwa sababu ni ligi ambayo ina kila aina ya wachezaji. PSG yupo kule. So ni mtu ambaye utakutana naye kwenye msimu zaidi ya mara moja mara mbili. So tuamini kwamba uwezo, jitihada na pia na ubora wake ambao ameweza kumaintain kuanzia anatoka Simba brother. Unaenda Congo, unaenda Genk, unafika mpaka England, sasa hivi mpaka France. So tuamini kwamba ubora na kujituma, huyu mtu aheshimiwe bana. Ni taswira nzuri sana kwa vijana wetu na role model wa muda wote.
Okay. Kwa vijana wetu. Sasa wakati ule ametambulishwa kuna kwa Instagram page yao bwana, ilikuwa na watu 131,000. Muda ule. Unakumbuka ile mchana mchana ile.
Popa anatia sahihi muda huo.
Sasa hii tunasema Popa effect. Sasa hizi wana 140,000 net.
Sisi hao Watanzania kwenye ubora wetu.
Sasa hapa mpaka tufike Ijumaa. Yaani huyu kama Ronaldo tu.
Sisi Watanzania kwenye ubora wetu.
Ronaldo kila anakoenda anapeleka wafuasi kwenye mitandao ya kijamii. Tushaitengeneza pressure Aston Villa. Aston Villa walikuwa na followers kama 400,000 na sehemu 500,000 kasoro. Zilipigwa pale kampeni mpaka wajomba akafikisha milioni.
Na
Na hadi kesi za Jackie.
Na kila posti ilikuwa lazima ukutane na comment za Watanzania.
Sasa hapa admin
alivyoondoka tukapiga ile unfollow Aston Villa, unfollow
kampeni ya
Na Grealish aliteseka sana, watu walikuwa wanamfuata mpaka
Grealish. Grealish
Jack
Grealish mpaka DM.
aliteseka sana.
anamnyima pasi.
Nakumbuka kuna zile posti za ujugu amemfuata Grealish DM, wewe mwanetu, hebu mpe pasi kapteni.
Sasa kama admin atakuwa mjanja wa Le Havre, of course atanufaika sana. Yaani kwenye posti zile picha ya kwanza weke Samatta.
Yani hizi ndo move ambazo yani wale watu wanaotafuta engagement, ya moves za watu wanaotafuta engagement, hizi ndio muda wao, yani moves za Kitanzania wanajua namna ya kucheza nazo.
Bali nimesoma comment za Wabongo pale. Wastara yumo bwana.
Waangalie mfano Brighton ile ya wanawake.
Baada ya nani Aisha Masaka.
Aisha Masaka bahati mbaya hachezi, anaumia mara kwa mara, lakini kwenye kurasa za Brighton ya wanawake picha za Aisha Masaka ziko nyingi sana.
Reaction yake wa Bongo.
Yani wewe ukimpost Aisha Masaka anafanya mazoezi, anakula, we tegemea tu reaction ya Watanzania itakuwepo pale. Tena wana flood wengi sana.
Hivi kumbe sisi tunapenda vya kwetu eh?
Wanaenda
Ah, sana.
Lakini mbona yeye akiwepo national team utasikia mvivu.
sisi tunavipenda. Sasa ndio hivyo basi.
Hajitolei. Sio imekuwaje?
Issue, unajua issue ya national team ni nini, Brain? Issue ya national team ni matokeo. Yaani matokeo ndio shida. Yeah, ndio maana
Kwa hiyo ndio maana zigo lote inaelekea kwa Samatta.
yani kwa sababu kila unajua na unajua kwa nini, na unajua ni kwa nini, unajua ni kwa nini mzigo mzima una kwa Samatta?
Maka muda mwingine unasikia hajaitwa timu ya taifa, sio ana injury. Ukifuatilia unasikia kwamba hamna injury.
Sababu kila mtu anaamini ucheze Premier League. Yaani kila mtu anaamini kwamba ukishacheza Premier League una uwezo wa kufanya hata vitu vitokee hata kwenye eneo ambalo hakuna kitu cha kutokea. Yaani kuna muda wewe ndio uibebe timu mwenyewe, uchukue mpira wewe, udribble mwenyewe, uende upige shuti baba kipa acheze, ukutane nao tena ufunge, kitu ambacho ni uongo.
Yaani wewe Mungu mtu. Okay, Wakanda kwa vitu vichache vya haraka haraka.
Sasa na Brain hapo kwa watu ambao hawajui ile Havre, hii unaweza ukaisema labda nimekutajia hapa msimu uliopita alimaliza nafasi ya 15 ukashtuka.
Le Havre. Ndio.
Hii timu ina historia. Ni moja kati ya timu ambazo zinasifika duniani, sio Ufaransa, duniani kwenye swala la kuzalisha talanta za mpira.
Hii sina miaka karibu 100 nasema, 101 iliyopita, 1800 huko.
Hapa
Ya zamani
to mention a few, yani vijana wachache ambao wamepita hapa.
Walopita Le Havre.
Kuna N'Golo Kante.
Huyu alotutisha maneno na Digea wetu pale EPL.
N'Golo Kante mnayemjua nyie. Fundi mwingine wa mpira Riyad Mahrez.
Acha bwana. Yule ambaye ana first ile nini?
First touch.
First touch bora kabisa.
Mchezaji mwenye first touch bora duniani kwa kuzaliwa, Riyad Mahrez kapita Le Havre.
Kapita Le Havre.
Lakini mchezaji mkorofi dunia hii imewahi kumshuhudia Eric Cantona.
Huyu nani?
King Cantona, King number 7.
Mzee wa viatu.
Huyo mwamba hatari sana, naye alipita Le Havre. Kwa hiyo hii ni timu ambayo imezalisha mastaa. I think even Zinedine Zidane Zizou.
Zidane.
Yeah, kabla kwenda Marseille alipita huko. Yeah, kwa hiyo ni timu ambayo imezalisha mastaa wengi.
Kapita hapa.
Ufaransa ina legacy yake kubwa.
Na
So Captain Popa hajaenda kwenye katimu kadogo, ameenda kwenye timu yenye historia.
ujue kitu ambacho
Ila haijaibahatika kuchukua ubingwa tu wa ligi.
Hajaichukua ubingwa, lakini hii ni academy inazalisha.
Zaidi wao ni kwa mabingwa kwenye Ligue 2 kule kupanda nini. Kwa hiyo wao wapo ni kama feeder team.
Yaani kama Southampton.
Okay.
unajua kitu ambacho nimejaribu kukitazama sasa hivi, Brain, ni kwamba ujue duniani sasa hivi kuna scarcity ya washambuliaji. Na ni kitu ambacho kimekuwa kinasumbua watu wengi sana. Na hata hao washambuliaji wenyewe ambao wapo sokoni sasa hivi ambao watu wamewathaminisha kweli kweli. Lakini ukiangalia sio kama labda ni exceptional kiasi kile. Kwa sababu hapa katikati nikikumbuka mshambuliaji ambaye alikuwa sokoni na ilikuwa ni bidhaa ya moto kweli kweli, na sio bidhaa ya moto, unajua kabisa kwamba huyu anakotoka na anakokwenda huko ni mabalaa tu anakwenda kuyafanya. Of course inawezekana ikawa ni Kylian Mbappe na Erling Braut Haaland. Lakini hao wengine wengi anasajiliwa, lakini bado kuna namna fulani mtu anaweza ukawa na wasiwasi, okay.
Usipo kwenye orodha usipomtaja Harry Kane usiniongeleshe.
Ligi. Na sasa achana na issue ya Kane, nazungumzia hao ambao umri wao kidogo bado mdogo. Sasa Kane sana anaondoka tayari akiwa umri umeshasogea.
Vijana. Hapo sawa.
Kane haikuwa issue ya Kane tena, ni msahau.
Okay.
Kwa hiyo timu nyingi sasa hivi washambuliaji wengi ambao wanasajiliwa, kuna muda mshambuliaji anasajiliwa lakini bado watu mashabiki wanakuwa na hofu. Ligi aliyotoka. Jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Na maana sasa hivi unaona Liverpool juzi tu kasajili mshambuliaji, ila tayari watu wameanza kunong'ona hata ligi haijaanza kwamba huyu sio kama tumepigwa kweli, kwa sababu yani zile exceptional talents sasa hivi hakuna. Na ndio maana unaushangai hata Olympique Marseille kutaka kumrudisha Pierre-Emerick Aubameyang kwenye kikosi chao, sababu ukiangalia sokoni sasa hivi una nani, na hata hao washambuliaji wengine ambao wako ni wadogo bado watahitaji watu wa kuwasaidia kwenye hayo maeneo.
Aubameyang.
Na pia ujue Brain mshambuliaji, kuna baadhi ya washambuliaji ambao kuna age fulani ambayo wakiifika wanakuwa ni hatari sana, na si baadhi, inawezekana ikawa ni washambuliaji wengi sana. Kuna age ambayo wakiifikia Maana ushangai Cristiano kufunga magoli mengi sana akiwa katika hizi 30s, akiwa na miaka 30 mpaka hapa ambapo amefikia sasa hivi, ni kwa sababu ni umri ambao mshambuliaji akiufikia, kama hatakuwa na majeraha na bado akawa na desire ya kucheza, anakuwa anachachuka kweli kweli na anakuwa anafunga pia magoli sana. Kwa hiyo ambacho wamekiangalia sasa hivi naamini na pia hata Le Havre wenyewe inawezekana wanafahamu kabisa kwamba huyo huko alikotoka issue ilikuwa ni injury. Kwa hiyo lazima wakae waangalie kwamba ni sababu ambayo ilikuwa inamfanya anapata majeraha ni ipi, na sisi namna gani tunaweza tukamsaidia epukane na haya majeraha ili aweze kutusaidia, kwa sababu ambacho wamekiangalia zaidi wao kwa sasa hivi hawajaangalia kwa issue ya form, sababu wakiangalia wanaona okay, mbona huko anakuelekea ni kama ndio anaelekea mwisho, lakini walichokiangalia ni klasi ambayo tayari ameshaitengeneza kwamba kwa umri ambao yupo na kwa washambuliaji wengi, kwa vitu ambavyo huwa wanavifanya kwa umri ambao wanakuwa wako nao, na wakaamini kwamba tunaweza tukamtengenezea mazingira asipate injury, basi hiyo experience ambayo yuko nayo na klasi ambayo ameshaweza kuitengeneza anaweza kuja kuifufua na akatusaidia.
Hata sema. Okay. Kifupi sana bwana.
Na cha mwisho hapo Brain, hiyo Le Havre nilikuwa nimemsahau kumtaja mchezaji mmoja, Paul Labile Pogba.
Hapo Pogba.
Fundi alipita hapo Le Havre.
Mwafrika mwenzetu huyo.
Kwa hiyo Samatta anacheza timu kubwa, tuheshimu.
Haya sawa bwana. Hii ni faida kwa watu wengine. Kuna mtu unamuona kabisa bongo hii hata kwa miaka 5 tu inayofuata au 10 inayofuata atavaa viatu vya Mbwana Ali Samatta.
Kwa miaka 5. Nilikuwa na kwa sasa hivi ndio maana kutajia mtu ambaye nilikuwa namuona lakini sijui imekuwa vipi.
Umenielewa swali langu?
Kwa muona Morris, Kelvin John.
Huyu aliojiunga na Simba, Morris Abraham, Kevin John umemtaja vipi?
Ya sijui imekuwaje. Ndio maana nakwambia ndio watu ambao na uhakika sio mimi. Yes. Nilikuwa naamini ana uwezo wa kufika mbali. Kelvin pia lakini sijui imekuwaje. Lakini ndio wachezaji ambao tulikuwa tunaona maybe watavaa viatu vya Samatta. Namna kuvivaa hakuna njia nyingine zaidi ya kujituma na kuamini kwenye future yako. Na chengine zaidi kwa serikali sasa na TFF kutengeneza kina Samatta wengine. Kama mtu ameweza kutoka chini kabisa mtaani ameenda Simba, no academy, sidhani kama amepita kwenye academy yoyote.
Kwani ili ni jukumu la serikali na TFF?
Kuna time unaweza ukatengeneza kama mtu huyu amefanikiwa, no academy kama sidhani kama amekuta kama zilizopo sasa hivi Azam wapi. Sidhani kama zikopo wakanda hapo utanikumbusha, lakini kutoka chini mtaani unaenda Simba mpaka ulipofika kule ukiunaro kubata na watu ambao kuanzia wana miaka 5, 6 wako kwenye shule za mpira.
Okay.
So ni kutengeneza wachezaji wengi
Mimi acha niwe Tomaso.
Nihamishe hili swali kwako bwana, vipi kuna unamwona Samatta mpya
nachoamini.
Mimi acha niwe Tomaso mpaka nione ndio nitaamini.
anayefuata bwana? Maana Kevin John shughuli yake imeisha au si miaka 22 tu sasa hivi.
Yaani
Hamisa amesema na kwa Thomas, mimi nawapa, mimi namtaja mchezaji ambaye achana, usinitajie, namtaja mimi.
Yupi huyo? Pipino. Ah basi yeye wa timu yenu.
Mchezaji ambaye naamini kwamba Tanzania miaka inayofuata itaenda kunufaika naye sana ni Clement Mzize. Yaani kwa sasa hivi tu, miaka 21, miaka 21 Clement Mzize, umri ambao leo
Miaka 21 kumbe. Okay. Kumbe Mzize ni mdogo kwa Kevin John yule Mbappe.
Mzize mdogo, Mzize miaka 21. Kina Dickson Job wale wote
Saizi Mbappe saizi sana miaka 22. Yes, kazaliwa 2000 na ngapi?
kaka zake Mzize.
2003. Mzize ndo 2004.
Mzize.
Na sasa ili kuthibitisha hili ninachokwambia, Mzize mpaka dakika hii ninayozungumza na wewe, kwenye meza ya Young Africans kuna ofa ya dola 900,000 kutoka Qatar, ambayo dola 900,000 ni bilioni 2.34, fedha ambayo klabu kutoka Qatar imemthaminisha Clement Mzize.
Mzize mdogo wangu.
Ikikamilika hii deal, Clement Mzize atakuwa mchezaji ghali zaidi kuwahi kuuzwa kutoka kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo huyu kijana mwenye miaka 21 sasa hivi tunazungumza bilioni 2.3, watu wamemthaminisha hivyo. Huyu potential alionayo, nafasi anayocheza, energy alionayo, namna anavyozungumza na walimu ambao wamewahi kumfundisha, hii ni very real material ambayo ikipata sehemu sahihi, huyu sisemi ndo atavaa, lakini huyu ana uwezo wa kufika huko ambako Samatta amefika.
Okay. Anavaa Samatta, yani njia alizopita.
Clement akipata the right direction, Clement anafika alikofika Mbwana.
Okay, Singida juzi mmemuuza nani yule?
Sikia juzi tumemuuza Arthur Bada.
Baada ya Arthur tumemuuza na Sabri Kondo.
Kuna huyo mmempeleka kwa mkopo nani?
Mimi nimekutajia Watanzania.
Sabri Kondo.
Watanzania tuliouza msimu huu. Msimu huu tumeuza Watanzania wawili. Tumemuuza Mtanzania wa kwanza Athabada, ameenda JS Kabylie, alafu tumemuuza na Mtanzania mwingine Sabri Kondo.
Basi tuondoke hapo. Haya.
Huyu Sabri ameenda Sweden.
Unajua kwa nini kwangu Brain nimekwambia acha niwe Tomaso?
Bwana, muda ndugu zangu lakini.
Kwa sababu kwangu binafsi siaoni mazingira ya ukanda huu wa Middle East huku kwa ukanda huu hata hapa Afrika Kaskazini, sioni kama ni mazingira sahihi kwa wachezaji wetu kukua.
Haya sawa.
Honestly kabisa.
Huyo ni Tomaso sasa ambaye ni Hamisa.
Na pia ni kwa sababu pia wachezaji wetu wengi wakiondoka, unaona ameenda ukanda huu Middle East, kaenda sijui huku Afrika Kaskazini.
Bwana, huwezi jua muda mwingine,
Sababu ni unajua kule Brain unakutana na mazingira ya tofauti kabisa na sehemu ambapo umetokea. Wachezaji wetu wengi sio kama wanafeli kwa sababu hawana viwango.
lakini usitutishe bwana, sisi tunatoka.
Unajua Brain, sio kama wachezaji wanafeli kwa sababu hawana viwango. Mazingira anakutana nayo nje ya uwanja. Uliona
Ndio inakuwa changamoto.
kuna tukio aliliposti Msuva. Unaona ile reaction ya wachezaji wenzake. Hasa hayo ndo mazingira ambayo wachezaji wetu wengi wanashindwa kuyakopa, yaani wanashindwa kukabiliana nayo kule nje.
Haya basi.
Kwa hiyo kwangu ingekuwa unatoka unaenda kwenye mazingira ambayo inawezekana sio tofauti sana au jinsi ambavyo watu wata interact na wewe sio tofauti sana na
Mpeni Mzize muda atayaweza.
Sasa hizo issue zinakuwa ni uongozi wako na kusimamia agency.
kwetu huku Tanzania. Brain uongozi, Brain hao wote ambao wamefeli hawako na uongozi wao wamefika vipi kule?
Kwani wengine wanatoboa vipi mama?
Si ni management imekufikisha kule?
Haya, bwana Wakanda.
Sababu wewe uongozi uinao dressing room. Uongozi sijui uinao kiwanjani muda ambao watu wanakubagua. Uongozi si yani kuna muda ambao hutategemea uongozi, kuna muda mentality yako tu wewe mwenyewe.
Bwana Yanga wameanza mazoezi. Nimeona comment yako bwana Wakanda. Maana watu tumeanza kupata uoga bwana. Yanga wameanza mazoezi. Wakanda naye amesema, "Hey, mbona mnapiga miguu yote?" Nini kilichokufanya utupe kwanza hiyo comment kwenye peji ya Yanga? Au na wewe Yanga Afrika?
Nimeogopa.
Ah, muogopa. Kwa kweli ni Singida.
Sisi Singida hatujapenda.
Hamjapenda. Miguu yote umeona wapi?
Kiungo wa Yanga.
Kwanza ule uzi ni rasmi au imekuwaje?
Wanauzi wao wa mazoezi mbaya.
Mazoezi.
Tumetoa jamani jezi za mazoezi Singida kali sana kuliko zote.
Okay, Singida kuliko zote.
Kifuani pale vipi bwana?
Tumeweka chui kifuani.
Mnaendaje pale?
Mmeka chui.
Kifuani pale.
Bwana.
Kifuani nini wewe binti vipi?
Haya sawa. Hii Yanga Afrika mazoezi wameanza sasa.
Wameanza mazoezi Young Africans na wameanza mazoezi, wamefanya training session ya kwanza leo kwenye uwanja wa KMC Complex ambako wachezaji wao wote waliwasajili wamehudhuria mazoezi hayo pamoja na benchi zima la ufundi.
Baada ya workshop ile juzi.
Na hiyo comment ulikuwa unauliza, by the way, ni comment ambayo ilikuwa imepostiwa kiungo Young Africans Musa Conte, na kuna kitu alikuwa amekifanya pale ndio kiwa kimenivutia. Kuna pasi kama tatu hivyo ameonyesha akipiga, and moja kati ya kitu nime notice ni uwezo wake wa kupiga pasi kwa miguu yote. Long range passes anapiga kwa mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Ndio maana hapo nimesema mbona anapiga miguu yote miwili. So hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimekinotice kwa kiungo wao mpya Bwana Musa.
Maana wanatutisha, tutasikia mtani hai. Hiyo ilikuwa kwa profesa. Ile nyingine wakatuambia pale mtajionea wenyewe mkiakanyaga.
Ila Brain, kusema ukweli kabisa, ule ukweli kabisa wa Mungu, kama wachezaji wa Yanga wa msimu uliopita wataweza kumaintain viwango vyao na hawa waliokuja waka showcase kama walikotoka huko waka showcase vile vile, nyie Yanga.